Karibuni ndugu watazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka TV kwenye kipindi ya siasa leo, ambapo tunazungumzia siasa. Kipindi kinaletwa na mimi Roger Seko Rafael, nyuma kamera unakuwa na GBM. Kwanza ili tupate kuanza kipindi chetu cha siasa leo, ambapo tutazungumzia mada muhimu sana ambayo utakwenda kuisikia punde. Tukupe kwanza habari ya wiki ambayo ipo kwa sasa na ni habari ya mjini ambayo inaonekana katika mji wa Uvira. Kwanza nikwambie kwanza, maji ya ziwa Tanganyika imepanda kwa kiwango cha meta 15 na kufanya raia wengi kuwa wahanga wa maji. Tukio hilo la kupanda kwa maji limefanya soko za Irwa kujaa na maji na hakuna mswada wote kwa upande wa viongozi wa mji. Na vile vile tatizo hilo la maji ambalo limefanya nyumba nyingi sana kuharibika kabisa na maji, tukitaja vile vile kuanzia Kiromoni na hadi kwenye bandari ya Kalundu ambapo kweli watu wamekimbia sana kwa sababu ya maji imepanda na hakuna msaada wote kuhusu viongozi. Na tukiongezea nyingine habari kidogo ambayo ipo, kiasi cha joto cha mji wa Uvira kimepanda sana. Joto imepanda sana, imekuwa hata kila siku inakuwa kwenye degree 27. Na vile vile kwenye habari zingine za wiki ni kwamba kumezinduliwa rasmi katika wiki hii, kumezinduliwa rasmi zahanati kubwa ambayo inasaidia katika operation katika mji wa Uvira. Zahanati ambayo imejengwa kupitia msaada wa chama cha Ensemble pour la République yake Moise Katumbi. Mengi mmeyafuata katika channel yetu ya Mwana Weka TV. Na ili tupate kuanza mada yetu ya leo ambapo ni mada muhimu sana ambapo tutazungumzia leo kuhusu ni nani anatakiwa kandidati katika uwazifa wa uliwali wa jimbo ya Kivu ya Kusini. Na kupitia mada hiyo leo katika meza hii ya mduhara wa channel yetu ya Mwana Weka ya TV tuko na Bwana Amuri Migombano Destin akiwa mratibu wa shirika la kiraia ambayo kabisa linaleta moto katika mji wa Uvira, DICOP, Dynamique Congo Puissance, ambayo tutakuwa tunazungumzia mengi sana kuhusu mada hii ya leo na ujue mengi sana ambayo yanakuwa yakiendelea katika jimbo la Kivu ya Kusini ambapo ni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kabla government yatoka ya Rais Felix Tshisekedi, kwa sababu kwa sasa ni swala ambalo linakuwa likisubiriwa waziri watakuwa nani, ili tuangalie jinsi government itakuwa imepangiliwa. Na kazi hii kwanza ya wabunge ambao watakwenda kufanya uchaguzi itakuwa ni mwezi huu wa 4, ambapo itakuwa kama tariki 22 kama sijasahau ama 25 katika mwezi huu wa 4. Na ili nipate kuendelea mada yetu ya leo, acha nikaribishe mwalikwa wetu ndani ya studio Bwana Amuri Migombano Destin, karibu ndani ya studio ya Mwana Weka ya TV.
Asante sana bwana mhariri.
Baada ya siku nyingi sana kupotea.
Na, ni kweli hiyo.
Ndio. Na Bwana Amuri Migombano Destin, kupitia mada ya leo ambayo tutazungumzia leo, ni nani anatakiwa kuwa kandidati katika uliwali, guvernora, yani hivyo katika lugha ya Kifaransa. Na kwa upande wenu kama vile mratibu wa shirika la kiraia kuhusu swala hili, kwanza ukandidati mbunge anatakiwa hawe nani? Je, ni mtu yote ambaye anaweza kuwa amekosa kubunge wa kitaifa ndio anapaswa kupostilia ama aje?
Nashukuru sana kwa ukaribisho wenu hapa ku Mwanaweka ya TV.
Ndiyo. Ndiyo.
Nashukuru sana na nawaza umeweza kutupresente kwamba sisi ni Amuri Migombano Destin. Mimi personnellement Amuri Migombano Destin ni coordonnateur national wa shirika la kiraia ambalo tunaita Dynamique Congo Puissance. Dynamique Congo Puissance. Manake tunahitaji Congo ikuwe puissance mu Afrique na mu monde entier. Kama mwarakati wa shirika la kiraia ama vuguvugu la raia Dynamique Congo Puissance, swali hilo ni swali nzuri sana bwana mhariri.
Ndiyo. Ndiyo.
Utawaza utacomprendre que ni sujet ya maana sana parce que tunataka kwenda kuma election za ba gouverneur na ba sénateur.
Ndiyo.
Mais leo tunaongelea ma election za ba gouverneur.
Ndiyo, ndiyo.
Niseme kwamba nitakumbusha kidogo, mwezi wa 12 tulifanya ma election za ba députés provinciaux, ba députés nationaux, ba députés, comment même président de la République.
Ndiyo.
Ce sont des élections législatives provinciales, nationales na présidentielles.
Ndiyo.
Na baada ya kufanya ma election ama ma vote ku province, ma vote ku national na ku présidence, kuna ingine maintenant étape yenye na suivre maintenant ya kuvote gouverneur, kuvote ba sénateur na wengine même ma commune et tout consort.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mais leo tunaongelea kuvote maintenant le gouverneur.
Ndiyo.
Utaelewa kwamba gouverneur anatokeaga mu assemblée yenye banaita assemblée provinciale.
Ndiyo.
Sénateur anatokea mu yenye banaita assemblée provinciale.
Ndiyo.
Banani bako mule mu assemblée provinciale, bwana mwariri? Ni badéputé provinciaux.
Ndiyo.
Aba benye tulivote ku niveau provincial. Uvira maintenant, nous allons dire Uvira tulivote badéputé tano ku province na tunawajua, na wale wadéputé tano wako na uwajibu ama tâche yabo ama kazi yabo nabo selon constitution ya kuvote gouverneur, kuvote vice gouverneur, kuvote sénateur.
Ndiyo. Ndiyo.
Sénateur anaenda Kinshasa mu Sénat Lakini gouverneur anabaki hapa mprovince comme répondant numéro 1 wa président de la République mprovince.
Ndiyo.
Yeye ndio anareprésente gouvernement central, même président de la République mprovince.
Ndiyo.
Alors, tellement que tunaenda kuma élection ya ba gouverneur, on a posé question ama tuna posé question kujua wanani ama nani anahitaji kukuwa kweli governor wa province.
Ndiyo.
Nitakwambia maintenant pale tunahitaji kujua les critères za kujua qui est un bon gouverneur, c'est-à-dire mwenye anaweza kurahisisha watu maisha mazuri ndani ya jimbo la Sud-Kivu. Sasa comme des critères nitakwambia kwamba un, il faut kwanza kuwe mkongomani. Il faut qu'il soit un Congolais d'abord. Asikuwe un étranger, asikuwe mtu wa kutoka Cameroun directement il veut être gouverneur. Non. Akuwe mtu ni mkongomani, amezaliwa mjimbo, amezaliwa peut-être sur le sol congolais. À part ile, baada ya kukuwa congolais, anapaswa kuwa de deux, ana remplir ma droit civiques et politiques. C'est-à-dire que asikuwe mtu mwenye anafungiwaga fungiwaga tu kumabitu peut-être yenye kuwa haiko halali. C'est-à-dire ni mtu peut-être anaweza kuwa ni bandia, anaweza kuwa ni mtu wa kupora vitu. Sasa ukimpeleka ule mtu ku gouvernorat, haoni kama tapora province. Donc c'est-à-dire il doit remplir, anapaswa kueneza sheria ama vitengo fulani vyenye vinaweza kumuonesha kama ni mtu kabisa ambaye anastahili ndani ya société na anaishi vizuri na population.
Kabla sija
De trois, anapaswa kuwa ni mtu mwenye iko na souci na ile population ya muprovince. Apaswa kuwa ni mtu mwenye anayua réalité problème za population mu province. Est-ce que anaelewa problème za population ya Uvira? Est-ce que anaelewa problème ya population ya Fizi, Mwenga, Shabunda, un peu partout, Idjwi, Kalehe, Kabare et tout consort? Kama anazimaîtriser, c'est-à-dire que c'est un bon fruit mwenye tunaweza kupeleka pale kumadaraka par les élections indirectes. Parce que élection yetu tulifanya hapa juzi mu décembre, ce sont des élections directes. Mais hii yenye itafanyiwa maintenant mu assemblée provinciale et voire même kuzingine ma institution za kuvoter ba gouverneur, ba sénateur, ce sont des élections indirectes. Ba député banafanya choix, bana opérer ama banafanya choix ya gouverneur mwenye banaona kama sie population tunamuhitaji, tunamuunga mkono, tunaweza penda kuwe gouverneur wetu. Na ndio maana tunapenda kusema kwamba critères za kukuwa un bon gouverneur ama za kutuonesha kama kesho gouverneur akipita tutasaliwe ama tutapiga mikono, ni critère ya kusema kwamba il faut akuwe mkongomani. Ya pili, il faut akuwe na bonne moralité, vie et mœurs. À part ile, il faut akuwe na souci yetu. Na ya ine tulisema il faut akuwe ni mtu mwenye atakuwa tayari kutembea fasi yote mu province ya Sud-Kivu kwenye kunakuwa problème na compatir, c'est-à-dire aliye pamoja na wali wao wenye wako nalia, aende acheke na wenye wanaweza kuwa wako nacheka.
Kabla sijakata kauli, Bwana Amuri Migombano Destin, ukiwa mratibu wa shirika la kiraia vuguvugu la Dikope, hapa juma juzi, hapa majana mumefanya declaration fupi kuhusu swala hili, na ukiangalia katika listi hiyo ambayo kabisa leo tukupata muda kuweka rasmi ya wakandideti hao, kumeonekana wanawake ambao wamegombea katika wadhifa wa guvernora na ni wanawake hapa mjini Uvira, na tangu province ya Sud-Kivu iwe ni historia mwanamke hajawahi gombea kutokea Uvira kuwa gouverneur. Je, unadhani kwamba itakuwa ni wakati muhimu sana kuunga mkono mwanamke ama kuona kwamba je, Uvira nayo itaweza kupata gouverneur?
Ni kusema kwamba d'abord par la loi, ukisoma constitution, ukisoma constitution kwa article, je vais dire 12 de la constitution, inasema kwamba tous les Congolais sont égaux devant la loi et ont droit à une égale protection des lois. Ile ni article 12 ya constitution. C'est-à-dire que anaweza kuwa iko mwanamke, lakini iko na droit aussi ya kupostuler comme gouverneur. Anaweza kuwa iko mwanaume, mais iko aussi na droit ya kupostuler comme gouverneur, parce que la loi inatuambia kama akuwe mwanamke akuwe mwanaume, iko na droit ya protection yenye iko égal kwa ule mwanaume mwenye naye anaweza gombea. Pourquoi discriminer la femme parce que ni mwanamke? Non, elle peut aussi participer, elle peut compétir. Anaweza kuja aussi anajitokeza comme candidate Na nagombea gouvernorat na nairemporte, anaweza beba maélection kama badéputé provinciaux banaanza comprendre que muyeye muko au moins agenda ama muko aussi politique yenye inaweza kuwa nzuri kwa jimbo, wanaweza wakamunga mkono.
Ndio. Ndio.
Na nawaza kwamba avec hii article 12 ya constitution inaweza kutusaidia sisi kama raia, na mimi kama vuguvugu la raia, tuko tunaenda tunahimiza watu, tunasensibiliser population kujua kwamba tusikuwa tunajidénigrer, tusikuwa tunajizarau, tuko na nguvu na tunaweza kupostuler fasi yoyote ama ku niveau yoyote ile, ikuwe ku gouvernorat, ikuwe ku députation provinciale, nationale, ikuwe ku sénatorial, c'est-à-dire kukuwa ku sénat, ikuwe ku présidence, ikuwe wapi, tunaweza kupostuler.
Ndio. Ndio.
Que tu sois femme, fille, que tu sois garçon ou homme, unaweza aussi kucompétir, unaweza kugombania parce que uko mkongomani, unaweza aussi kugombania fasi yote yenye unapenda, bwana mwalimu.
Ndio. Asante sana Bwana Muri Migombano Destin, kwa upande wenu kama vile shirika la kiraia, baada ya muhula huu wa gavana Theo Ngwabidje Kasi kumalizika, je, unadhani kwamba bilan yake ilikuwa ya kuridhisha ama bado, kufuatana nyinyi kama shirika la kiraia?
En réalité mimi kama Muri Migombano Destin nawaza nilikuwa mojawapo wa watu ambao walifanya mamanifestation Bukavu. Nilikuwa nikisoma hapo Bukavu, lakini niliparticipe maandamano mingi sana.
Ndio.
Nini ilinikera? Ilikuwa inanikera kujikuta kwamba uko na gouverneur, na ndio yenye tuko tunapenda kusema désormais un gouverneur mwenye atapita gouverneur a comprendre que iko na charge ya kuyua mtu mwenye alilala, mtu mwenye iko natembea mu mabarabara za Uvira, iko natembea mu mabarabara zai, mtu mwenye iko nakosa kazi, jeunesse, population yenye nakosa kazi mjimbo wanakosa kazi na wanaweza kufanya namna gani ili warenforcer kukue angalau ya kupata makazi.
Ndio.
Question ya insécurité mu province, akuwe ni mtu gouverneur, akuwe ni mtu mwenye atafika même sur terrain Uvira, Fizi, Mwenga, Shabunda, un peu partout, kuyua le problème ya sécurité iko namna gani, inatembea namna gani, watu wako nakufa kiolela, wanakufa pourquoi, aétudier même ile maréalité, azipalpe, azifike amo ye peke, azivivre.
Ndio.
Mais sa uko nakuwa gouverneur ku gouvernorat, unaingia mu bureau muko climatiseur, unabakia mu climatiseur, c'est tout, hewa ya mzuri, c'est tout.
Ndio.
On fait des rapports Uvira tunaingiza franga mingi. Ukiangalia même des rapports za Uvira zinaingiza franga mingi.
Ndio.
Même ukienda ma régie financière tunaingiza pesa nyingi sana. Ukienda mu ma établissement public tunaingiza pesa nyingi sana. Ukiingia mu ma service zingine za l'État, Uvira contribue énormément mu caisse ya province, mu caisse ya gouvernement national.
Ndio. Ndio.
Mais si ye kama Uvira ama mujimbo tunaangalia quand même le projet de développement haziko initié, haziko kumeza na tuende tunaona kama tuna subir ama tunaona mabadiliko, quel que soit tuko tuna contribuer mzuri.
Ndio.
Le problème, c'est quoi? C'est parce que tuko na ba gouverneur. Je reviens kusema juu ya Theo Ngwabidje, il fut un gouverneur mwenye alikuwa anaikala tu mu bureau et c'est tout.
Ndio. Ndio.
Est-ce que tulimuona Uvira kukuya kuona problème za Uvira na nazidécanter comme gouverneur? Est-ce que tulimuona Fizi, Mwenga, Shabunda?
Bwana Muri,
Est-ce que tulimuona un peu partout kwenda na connaître na kudébloquer, kumaliza zile shida zote za raia? Nawaza kwamba sisi kama vuguvugu la raia Dynamique Congo Puissance DICOP RDC tunahimiza sana wale wengine watakuja nyuma ya Ngwabidje, paske tuko natafuta mwenye atagombola Ngwabidje, akuwe mtu mwenye ama wakuwe watu vice gouverneur na gouverneur, wakuwe watu wenye watapalper réalité za raia.
kabla tujaendelea, Bwana Muri Migombano, umesema hapo mbeleni kwamba ulikuwa mojawapo ya watu ambao walikuwa wanafanya manifestation pa Bukavu.
Ndiyo, ah, vraiment je le faisais.
Je, unadhani kwamba maandamano ya kila wakati na neno linakuwa linajirudilia sana katika mji wa Uvira kufanya maandamano, unadhani kwamba njoo ni njia ambayo mojawapo la Dynamique Congo Puissance itakuwa napitia ili kuonesha kwamba government yaongozewe vizuri, ama kuna wengine maaction mnakuwa mnafanya vile vile
Non, normalement tuliétudier ile comment dirais-je, paradigme ya coopérer sisi kama shirika za kiraia ama sisi kama vuguvugu la raia Dynamique Congo Puissance, tulijikuta kwamba kuna migomo baridi ambazo tulikuwa tunafanya mais hazikukuwa zinafalia watu, na kuna zile manifestation zenye tulikuwa tunafanya normalement zenye hazikuwa zinafalia watu.
strategie? Ndio. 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 Ndio.
Un, zilikuwa hazifalii watu jua nini? Tulikuwa tunajikuta kwamba waorganisateur walikuwa watu ambao ni watraîtres, wanaorganiser marche pacifique, wanaorganiser mgomo baridi, lakini nyuma wanapigiwa simu na wanaacha.
Ndio.
Ndio.
Wanapigiwa simu, wanaenda wanakamata marushwa et tout consort. Vous allez m'excuser entre guillemets kusema kwamba sisi kama DICOP, sisi kama Dynamique Congo Puissance, tunasema tulielewa namna ambazo wengine walikuwa wanatumikisha kwa kufanya migomo baridi ama kwa kufanya marche pacifique.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi kama comment dirais-je, Dynamique Congo Puissance, hatutasema kwamba hatutafanyaka marche pacifique wala hatutafanyaka mgomo baridi.
Ndio.
Tutafanyaka mgomo baridi parce que c'est pour l'intérêt de la population.
Ndio.
Tutafanyaka marche pacifique parce que tuko tunatafuta solution kwa problème za population.
Ndio.
Ça, je vous dis que tutafanya toujours marche pacifique, mgomo baridi pour chercher solution kuma problème ama ku besoin yenye rahia inaji ressentir, iko nayo besoin. C'est-à-dire quoi?
Ndio.
Mimi kama mmojawapo wa watu ambao walikuwa wanaparticiper ma marche ma mgomo baridi Bukavu kwa ajili ya utawala mubaya wa Théo Ngwabidje, naweza sema kwamba sikuona kitu kupitia vraiment gouvernance ama régime ya Théo Ngwabidje la province, sikuona kitu parce que Uvira tuliprofite combien de kilomètres ya barabara?
Ndio. Ili tupate, ndio.
Hakuna.
Ili tupate kwenda
Makazi ngapi tulipata sisi kama vijana na wengine?
Bwana Amuri Migombano Destin, ili tupate kwenda Bwana Amuri Migombano Destin, jibu rahisi, je, bilan yake ilikuwa positive ama negative?
Hakuna. Insécurité ilikuwa nyingi sana. Nawaza kwamba hakuna kitu ndani ya régime ya Théo Ngwabidje. C'est très négatif. Le bilan est vraiment chaotiquement négatif. Ilikuwa mbaya sana, nchafu sana, parce que haikufalia watu wa Uvira, haikufalia watu wa Fizi, haikufalia watu wa Mwenga, un peu partout, Shabunda, ukienda même Kabare, je ne vois pas vraiment le bilan ya Théo Ngwabidje. Raison pour laquelle tuko tunasema kwamba un gouverneur, governor ambaye tutachagua ama wadéputé provinciaux watachagua, akuwe gouverneur mwenye atakuwa iko na souci ya population ya Sud-Kivu.
Bwana, ndio.
À comprendre que terre ya Sud-Kivu ni terre ya wakaaji wote wa Sud-Kivu.
Ndio.
Na elewa kwamba akikuwa gouverneur ni juu ya population et pas juu yake ye mwenyewe na familia yake, parce que tuko tunaenda tuna comprendre kama tuko tuna accompagner watu mederi après kuaccompagner wakipita wanalâcher population na wao wa gouverneur tuliconnaître ba gouverneur, tulipata wa gouverneur wenye waliacha population mubarabara mubarabara.
Ndio.
Tulipata problème ya basinistrés.
Ndio.
Jusque là, le gouvernement provincial haikurésoudre aucun problème jusque là.
Nadhani wamoja
Tuliconnaître les déplacés de guerre bakutoka Bijombo, bakutoka Masango, un peu partout.
walipewa, nadhani wamoja walipewa nafasi.
Gouvernement provincial hakuna.
Ndio. Bwana Amuri Migombano, nadhani wamoja walipewa nafasi kule wakajengewa.
Non, le lotissement, suivez, c'est un droit, le lotissement.
Ndio.
Walipana nafasi, mais baada ya kupana nafasi, combien de maisons ont été fabriquées pour ces sinistrés, wale wa sinistrés?
Nadhani wamoja wao walikataa na wengine walipata.
Non, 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 suivez.
Ndio.
Est-ce que unaweza katala kutoka Muhema? Unaweza chukia kutoka Muhema vraiment, ubakie tu Muhema na nyumba iko? Je pense que non.
Wamoja walisema eti ni mbali kumlima.
Mais tulipata, suivez-moi, le gouvernement provincial haikurahisisha wasinistrés kutoka mahema.
Ndio. Ndio.
Parce que jusqu'aujourd'hui je vous parle, niliéchanger na comité yenye inasimamia wasinistrés mule. Walituambia kwamba d'ailleurs wako natafuta kuwakimbiza, kuwatosha mule mnani mu mahema mule pale kwenye wako.
Ndio.
Parce que on sous-entend dire que non, il y a un projet, kuko projet ya kutengeneza barabara, peut-être là njoko batatia ma matériel et tout consort. Na c'est pas que iko napenda kuambia, iko nawaambia watoke. Mais gouvernement inapaswa kamata charge. Mais où était Théo Ngwabidje dans tout cela? Théo Ngwabidje alikuwa wapi comme gouverneur? Parce que tulipata ile macatastrophe depuis 2020 en avril mpaka leo.
Ndio. Ndio.
Gouverneur Ngwabidje alimaliza mandat yake, même un sinistré. Même un sinistré hakupata au moins namna ya kutoka mule mu mabashi aende.
Ndio.
Mais tulipata ba, j'ai appris même que Rose Muhando, je ne sais pas, Rose Muhando et les autres bastar benye balitoka Tanzania, ni organisation kama gani ndio ilikuwa kuwasaidia wakajenga à peu près 80 ménages.
Ndio.
Gouvernement yetu ilikuwa wapi? La mairie était où? C'est ça le problème. Mais désormais, vous allez comprendre que tout comme question ya ba gouverneur. Est-ce que ba gouverneur bako nakuwa na kitu ya kucontribuer vraiment mu province? Je vous dis normalement que tulipata ba gouverneur bamoya, c'est vrai. Quel que soit tunabachukiaga les quoi, Cishambo, tulikuwa tunamchukia les autres, mais je ne dois pas vraiment beaucoup m'appesantir kwa ile, mais quand même Theo Ngwabidje, le bilan ilikuwa zero kabisa, na mimi nilikuwa mmoja wao wa watu ambao walikuwa wanatafuta Theo Ngwabidje atoke kwa madaraka na tuingize mwingine mwenye atakuwa ni shujaa, ni mzalendo mkubwa ambaye iko na souci ya population ya province ya Sud-Kivu, ambaye anaweza kujua Mwenga wanasumbuka na nafika, Uvira wanasumbuka na nafika, Fizi wanasumbuka na nafika, un peu partout mu province.
Ndio. Bwana Amuri Migombano, Ndio. Ndio.
Wakati anasikia watu wanasumbuka na nafika kucompatir nao na quand même aangalie gisi ya kutatua shida, lakini shida tuliziconnaître ku régime ya Theo Ngwabidje, hakuna kitu tuliona, bwana mhariri. Na wale wa député provinciaux tunaendelea kuambia kwamba ni comment dirais-je, ni watu ambao wanatureprésenter sisi raia ndani ya assemblée provinciale.
Ndio. Ndio.
Hatukuwachagua ili waende kuopérer mashua ama wachague gouverneur wenye parce que alimpatia 20 000 dollars anaenda mchagua. Non, anaweza kumpatia ile 50 000 dollars pour qu'amuvote, mais ça unaangalia nyuma, c'est la population ndio ilinisoutenir, population ndio ilinituma comme député provincial.
Ndio.
Je dois opérer les choix yenye rationnel, yenye naweza répondre ku problème za population. Hapana kwenda kukamata 50 000 dollars na naenda kuchagua ule mtu mwenye hata falia watu kitu.
Nadhani tutaendelea Bwana Muri Migombano.
Hakuna.
Ndio Bwana Muri Migombano, natumani tutaendelea. Na ndugu mtazamaji wa channel yetu Mwana Weka TV, kuhusu swala hii ya wasinistrés wakimbizi wa maji, ni tangu le 17 avril 2020 mpaka leo tuko mwezi wa 4, ambapo kuna mmoja wao wangaliki katika mahema hapo kwenye upango wa CEPAC Mwazuri, mwanja wazuri, na wengine wameshaenda maeneo ya milima huko ambao wamepewa nafasi na Kioyo wamejenga kabisa. Channel yetu ya Mwana Weka TV tutakupa muda kabisa kuonesha hayo matatizo yote ambao wasinistrés wanapitia, ili uyaone kwa kina zaidi ya jinsi watu wanateseka katika mahema hizo. Na wakati kuhusu swala hilo ambao wamoja wao walipewa pesa na wakajenga nyumba, ilikuwa ni shirika la SOS Adventure, ni shirika la Wakristo ambao walitokea Kenya na kwa sasa wamerudia tena Kenya. SOS Adventure walifanya mkutano na kuleta Rosa Mwando na mengine mengi sana ambayo uliyaona katika siku zilizopita. Nadhani tupate kuendelea katika mada yetu, Bwana Muri Migombano Destin, kuhusu tatizo hili na wakati ambao tuko kabisa tunazungumzia mada ambayo nasema kuhusu nani anatakiwa kuwa mgombea ama kandideti katika wazifa wa uliwali, nani anapaswa kuwa kandida mguvernora. Kwa upande huu tunaona huko wakandideti walitokea province walitokea katika mji wa Uvira. Nyinyi kama shirika la kiraia, je, mshawahi kuelimisha raia kuonesha kwamba kuna umuhimu kupousser wa wale wabunge ambao tulichagula mu niveau provincial watuchagulie vizuri, kama vile vilivyosema kama bilan ya gouverneur ambaye atakayetoka ni haiko ya kuruzisha? Kuhusu swala hili unaweza kusema nini kama vile kiongozi wa shirika la kiraia?
Ah oui, mimi kama coordonnateur wa shirika la kiraia Dynamique Congo Puissance, vuguvugu la raia, kupousser tuko tunafanya maactivités za kusensibiliser population wakuwa wanaelewa baada ya kuchagua wa députés provinciaux, nationaux, même le président, wakuwa wanajua kwamba wangali na ile charge ya kupousser, ya kufanya pression kwa wale watu ambao walichagula, parce que hawakuenda huko na wasinzie na tunyamanzi huko, hapana.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Walienda huko, mwenye atasinzia tunamkogota kulishikia.
Ndiyo.
Monsieur, tulikutuma kule uende utusemee, unasinzia, unaenda sinzia kunini?
Ndiyo.
Donc wa comprendre que sisi kama Congo Puissance, bientôt là tuko les 4, le 5, les 4, le 5, bientôt là les 10, tuko tuna déclencher activité yenye tunaita l'éducation citoyenne, c'est-à-dire que mafunzo, mafundisho kwa raia, watu waelewe kwamba wanapaswa funzwa zaidi, waelewe sheria, waelewe texte ama comment dirais-je, vitengo fulani ambavyo vinawarejea, vinarudilia kwa ile raia kujua mimi ni raia, baada ya kufanya maélections, baada ya kufanya vote, naweza tena nikafanya hiki.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na mmojawapo ya vitu vya kufanya, bwana Mwari, utaelewa kwamba tumeshafanya mavote Décembre tulimaliza, lakini tungali na ile kazi ya kurappeler wale ambao walienda kutureprésenter ku province, tungali na ile kazi ya kukumbusha wale wenye walienda kutureprésenter ku national kwamba sisi kama raia waelewe kila kitu chenye watakuwa wanafanya huko kikuwe ku maslahi yetu, kikuwe ku intérêt ya population ya Uvira, population Sud-Kivu, population ya Congo yote mzima.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa hiyo sisi kama Congo Puissance, Dynamique Congo Puissance, Mouvement Citoyen, tunaendelea kuambia watu kwamba wakuje sana kwa wingi Kwa ile comment dirais-je, mwazara, parce que tunasema tutaorganiser mamiazara, ma meeting de réflexion populaire, tuje tujifunze sote sheria, tuje tujifunze sote haki za Wakongomani na wajue Kongo na wajue nchi yao, wajue wao ni wanani Wakongomani, parce que ndani ya wananchi ndipo mnatoka wakuu viongozi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wakati unakuwa mkuu kiongozi na haujui haki, haujui sheria, haujui wajibu ama devoir, na waza utakuwa mkuu kiongozi gani? Lakini kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha raia wajue kwamba baada ya ma elections zilipita, tunakogota sana, tunapaswa kukogota sana wa députés provinciaux wajue kwamba wataopérer choix sawasawa na gisi sisi raia tunataka.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuko na 5 députés provinciaux Uvira, tuko na à peu près 4 5 députés provinciaux Fizi, Mwenga, Shabunda et tout consort. Wale wa député wako kule province wa réfléchir comment wanaweza pata gouverneur ambaye anaweza kurépondre ku madesiderata ama ku problème za population ya Sud-Kivu, hapana ya Uvira tu, hapana ya Fizi tu, mais raia ya province ya Sud-Kivu, wale wa député waende kufanya ile choix.
Ndiyo.
Lakini tunakumbusha tena parce que tuliapprendre que badéputé bako napata marushwa, wako wanapigiwa simu, mimi ni autorité morale wako, vote tel comme candidat gouverneur. Non, ukikuwa kutuambia wewe uko député provincial, unakuja kutuambia que non, bandugu, ni autorité morale ndio alitupigia simu, tutakwambia monsieur, rudia huko, parce que ulienda kutia kipaumbele appel ama mot d'ordre ya autorité morale wako, lakini haukutia kipaumbele population yenye population ilikutumia kule province, alors que tout au début inapaswa commence kuanzia pale kuchagua gouverneur mzuri mwenye ataongoza jimbo vizuri.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Baada ya gouverneur mzuri, tunaanza mena sheria za jimbo zenye zitatengenezewa, gisi tutaenda tuna répondre kuma problème. Mabilalo vinakatiwa sana, bilalo vinakatika sana mplaine de la Ruzizi, bilalo vinakatiwa un peu partout mu province, vinakatika, insécurité iko un peu grandissante en province, problème iko nyingi sana.
Bwana Amuri Destin, nadhani huenda hizi ni miradi ambazo wamesema kwamba zitaanza hivi punde. Na je, kwa wakati huu esi kuna umuhimu wa kuchagua mwanamke kuwa gouverneur wa province ya Sud-Kivu baada ya kuona wanaume wengi wameshindwa?
Non, le problème sisi kama shirika la vuguvugu la raia ama shirika la kiraia Congo Puissance, si hatuna question ya discrimination ama tribalisme, non.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tunasema tu akuwe mwanamke akuwe mwanaume, l'objectif principal ya mkongomani wa jimbo la Sud-Kivu ni kusema kwamba tupate mtu ambaye atafaa kwenye jimbo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi akuwe mwanamke na akitengeneza 10,000 km province, tutacclamer.
Ndiyo.
Akuwe mwanamke na akitengeneza bilalo vye vinaharibika mplaine, bilalo vinaharibika muvila Uvira, bilalo vye vinaharibika Mfizi, Mwenga, Shabunda, Kalehe, Kabare, pourquoi kumkatala?
Ndiyo.
Tunapaswa kumwitika.
Ndiyo.
Mais akikuwa mwanaume mwenye atakuja kwa ajili ya kupora province, kupora jimbo, tunampinga naye, na nitakuwa wa kwanza kusimamisha kichwa na kutia kidole juu kusema kwamba ule gouverneur hafai, atoke, na tutamtosha.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Mwariri, uelewe ile kwamba sisi kama shirika la kiraia Dynamique Congo Puissance hatuogopi na tuko tayari kufungula macho. Kuna kitu kinaendelea vibaya, tunasema.
Ndiyo.
Kuna kitu kinaenda vizuri, tuna accompagner.
Nadhani
Lakini tukisema kwamba akuwe mwanaume na hatafanya vizuri, tunampinga. Lakini akikuwa mwanaume na anafanya vizuri, tuko tayari naye, na akikuwa mwanamke tunamunga mkono.
bwana
Bwana Mwariri,
nadhani hiyo ni wajibu wenu kama shirika za kiraia. Nini inaweza kuwa neno lako la mwisho tupate kumaliza katika kipindi cha siasa leo?
ndio. Tunaweza sema kwamba hapa majuzi, bwana Mwariri, ulisikia mapropos zenye ziko mpe comment dirais-je, zenye ziko détourné, zenye zina tape à gauche za wakuu ambao tunaita François Xavier Maroy, na wazo ulifata comment déclaration yenye shirika la kiraia ilifanya. Tulisema kwamba discours zenye peut-être kama kweli Xavier Maroy kama archevêque kama yawezekana alifanya ile propos, parce que nous avons des éléments, kama yawezekana alifanya,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
eh bwana, ile ni propos mbaya sana kusema kwamba gouverneur mwatapita ku province akuwe Mushi tu, wa kabila ya Mushi.
Ndiyo.
Ça, ce n'est pas bien. Il faut la coalition de toutes les couches sociales dans la province pour que tuendeleshe hii province. Propos za Bahati Lukwebo, yeye kama président wa Sénat na alipita je crois comme député national, kama alitenir ile propos kusema kama il faut privilégier quelqu'un de Kabare, nous avons des éléments sonores.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama alisema ile ni mbaya sana. C'est-à-dire que tunafanya rappel pour conclure, tunafanya rappel Kuba personnalité politique, ba personnalité administrative, ba personnalité même religieuse, waelewe kwamba sisi sote tuko na kitu kimoja tunagombania, ni kutafuta jimbo letu liende mbele, ni kutafuta mkongomani wa jimbo la Sud-Kivu aende mbele, non seulement wa jimbo la Sud-Kivu, parce que c'est parce que tunaongelea question ya problème ya Sud-Kivu, lakini sisi kama Dynamique Congo Puissance, shirika la kiraia ama vuguvugu la raia, tunaomba Kongo yote mzima ikuwe désormais une machine yenye itatembea kwa kwenda mbele kuliko kurudia nyuma.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na kwa hiyo hatuwezi kuendelea mbele wakati tuko na personnalité politique, ba homme politique be bako nafanya discours za discrimination.
Ndiyo.
Jamais. Hatuwezi endelea mbele wakati tuko na wakuu viongozi ndani ya kanisa ambao wataongea kabila, ambao wataongea clanisme, népotisme. Non. Tuko na ile besoin, tuko na ile tunatafuta sisi kama Congo Puissance na raia yote nzima, tunatafuta mtu ambaye ataongea l'unité dans la diversité, ataongea l'intérêt général kuliko intérêt particulier, ataongea mkongomani hapana mkongomani de l'est, de l'ouest, de quoi, du sud, non.
Ndiyo. Ndiyo. Tunakushukuru sana bwana. Ndiyo. Ndiyo.
Aongee congolais, aongee l'unité dans la diversité, aongee l'intérêt général de tous les Congolais, de toute la province du Sud-Kivu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa ile mimi kama Amuri Migombano Destin, coordinateur wa shirika la kiraia, na kushukuru sana kwa mwaliko wenu hapa kwenye Mwanaweka ya TV, na nawaza tuko tayari kujibia kwa zingine invitation ambazo mtatumia, na coordination yangu iko tayari, secrétaire exécutif Amir Vunira iko tayari kupokea hizo invitation, na mwenzetu Espoir Gostin, yeye kama assistant politique wangu tunapaswa kujitahidi kujifunza kama tunaweza kujibia kwa hizo invitation.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na kwa hiyo merci beaucoup pour l'invitation.
Ndiyo. Asante sana.
Problème za wasinistrés tungali tutaziongelea, problème za maji tungali tutaziongelea, problème za mabarabara ambazo wako wanatudanganya mchana usiku tutaziongelea, problème za insécurité tutaziongelea, problème za makazi tutaziongelea sisi kama Dynamique Congo Puissance.
Ndiyo.
Asante sana.
Ndiyo. Na ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka ya TV, kilichokuwa na mwanzo kikosi kuwa na mwisho, na ni hapa ndipo kabisa tuna budi ya kutamatisha kipindi chetu ya siasa leo, ambapo tulikuwa tunazungumzia nani anatakiwa kugombea katika wadhifa wa uliwali wa jimbo la Kivu ya Kusini. Na nadhani umesikia mengi sana, ambapo mwaliko wetu ulikuwa ni Amuri Migombano Destin akiwa mratibu kitaifa wa shirika la vuguvugu Dynamique Congo Puissance, ambayo umesikia mengi sana zaidi. Mimi ni Roger Seko Rafael, nyuma kamera alikuwa na GBM. Endelea pamoja nasi, usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV, kwani kwenye YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, kote unatupata katika hali tu ya kusapoti na kuangalia jinsi ya kufuata vitu vyetu kila wakati tunakupa vitu vyetu. Asante kwa muda wako, alamsiki.